Naitwa Muharami Mkenge, mbunge wa jimbo la Bagamoyo. Kwanza kabisa napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa kazi kubwa anayofanya. Amefungua milango, milango iko wazi kwa wawekezaji wote kuja nchini kuangalia fursa zilizopo, na yeye mwenyewe amekuwa mstari wa mbele katika kuhamasisha uwekezaji, na kama mnavyotambua, siku chache zilizopita alicheza filamu ya Royal Tour ambayo kwa kweli inawa impress wageni wengi sana kuja hapa nchini Tanzania. Hawa wageni ni wageni ambao wana niseme umoja wao au partnership ya African Hydrogen ambao ni watu kutoka nchi mbalimbali wameungana pamoja kuja kuangalia fursa katika nchi yetu, na moja sehemu ambayo wamependa wenyewe kuja kuwekeza ni sehemu ya Bagamoyo. Wamependa sana kuja kuwekeza Bagamoyo na wanataka kuwekeza katika miradi ya hydrogen. Huu mradi wa hydrogen utakapoanzishwa hapa unaweza uka create vitu vingi, ukatoa kiwanda cha viwanda vya mbolea ambavyo vinaweza kutoa mbolea ya amonia na vitu vinginevyo. Kwa hiyo leo wamekuja hapa kuja kuangalia fursa, wamekuja wametupatia presentation kuona ni jinsi gani makampuni yao mbalimbali yanavyofanya kazi. Makampuni ya hydrogen yako sehemu tofauti duniani, lakini hii ni umoja mkubwa sana wa Afrika ambao umejumuisha makampuni mengi ambao wamefika hapa leo kwa ajili ya kuangalia fursa za uwekezaji Bagamoyo. Tumeanza nao kuwapeleka katika kiwanda cha Bagamoyo Sugar, kiwanda cha mwekezaji Bakhresa ambao wamekwenda kuangalia jinsi mashamba yanavyolimwa kule na uwekezaji uliofanyika pale, na pia watakwenda kuangalia eneo la uwekezaji la EPZA ambalo lipo, serikali inangojea wawekezaji waje pale wafanye uwekezaji. Sasa lazima tufanye jitihada za kila namna kuhakikisha kwamba wawekezaji Tanzania wanakuja kusudi tuweze kupata maendeleo. Kitakapowekeza kiwanda kwa mfano leo Bagamoyo cha mbolea au kiwanda chochote kile, wananchi watapata ajira, serikali itapata kodi na mji kwa kweli utachangamka sana.